Majlisi iliyopita au fitra iliyopita ilikuwa twasoma vitabu mutuni katika fiqh ya Imamu Shafi'i. Tulianza na Safinatun Naja, nini Arisalatul Jamia, tukaja Safina na zinginezo. Kwa hiyo leo tumerudi kwenye hadithi, kitabu Umdatul Ahkam, kitabu cha hadithi. Na kitabu hiki ni muhimu kwa sababu kimekusanya ile milango ya fiqh muhimu. Yaani wajua fiqh iko na milango yake kuanzia babu tahara mpaka kitabu al-Jamia. Kwa maana ndani ya kitabu hiki tutasoma buyur, tutasoma al-hajj, tutasoma zaka, tutasoma al-qisasu, tutasoma al-jihadi na mengineyo. Kwa hiyo mtu akiwa na kitabu kama hiki akakisoma akakielewa vizuri, basi itakuwa ni moja ya ufunguo wake katika ilmu. Na unaposoma lazima uwe na njia. Usisome vitabu ashwaia. Maana kuna mtu anaweza akaanza kusoma kitabu akaanza juu, kisha baadaye ndo anaanza kuteremka chini, akachukua mia tu hadithi, akachukua kitabu hiki, anza juu chini kwenda juu. Katika vitabu ambavyo talibul ilmi anatakiwa kuvijua pamoja na kuvielewa ni kitabu Umdatul Ahkam cha mwanachuoni ambaye anaitwa nani? Maana hili pia ni tatizo kwa wanafunzi. Mtu anaweza akasoma kitabu kizima na hamjui Sheikh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, ambaye mwanachuoni huyu alizaliwa mwaka 541. Asili yake ni mtu wa Gaza na madhhabu yake ni Hanbaliyu. Madhhabu yake ni Hanbali. Kwa hiyo akaamua kuandika kitabu hiki, na hadithi za kitabu hiki zote ni sahihi kwa sababu amezitoa kwenye Sahihu al-Bukhari pamoja na Sahihu Muslim, kafanya ikhtisar, tofauti na baadhi ya vitabu mfano kama Bulughul Maram au na nini, inawezekana kuna hadithi ambazo zipo lakini ni dhaifu. Na Umdatul Ahkami maana yake nguzo ya hukumu za kisheria, nguzo ya hukumu za kisheria. Kwa maana mtu akisoma kitabu hiki ni sawa sawa amechukua sehemu ya kujishikilia katika hukumu za kisheria, hatakuwa mtupu. Kwa hiyo vitabu ni muhimu sana kwa talibul ilmi anapovisoma. Na mlango wa kwanza Shekhe ameanza kwenye kitabu chake, na katika kitabu Tahara ameanza na hadithu innamal a'malu binniyat, katika riwaya binniya, babu tahara. Lakini shekhe ameanza na nini? Babu nia, kwa sababu ni muhimu katika matendo. Na ulama wengi, hata Imamu al-Bukhari kaanza mwanzo wa hadi wa kitabu chake ameweka hadithi hiyo, innamal a'malu binniyat, kwa sababu ndiyo kitu cha kwanza katika matendo. Kama mtu atafanya matendo yake bila ya kuisafisha nia yake, basi amali yake hiyo anayoifanya haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu at-Tahara, kitabu cha tahara. Na hapa tukizungumza tahara moja kwa moja tunakusudia tahara ile ya kuswali, tahara kwa maana kuoga janaba, tahara kwa maana kutia udhu, tuko pamoja? Tahara kwa maana mwanamke kujisafisha na hedhi na nifasi, ndio tahara tunakusudia hapa.
Kuna ile tahara kwa wanachuoni wa aqida ambayo maana yake ni kujisafisha pamoja na nini? Na ushirikina. Wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zitoharishe. Kuna wanachuoni wanasema wa thiyabaka fatahhir si kwa maana nguo aende akazioshe, kwa sababu nguo haisemwi toharisha nguo yako, bali Kiarabu ukiambiwa toharisha nguo unaambiwa nadhif thiyabaka. Kwa hiyo pale alipoambiwa wa thiyabaka fatahhir, maana yake ajitenge na nini? Na ushirikina. Kwa hiyo shekhe ameanza katika kitabu Tahara na hadithu innamal a'malu binniyat. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، أنا سمع سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema innamal a'malu binniyat, hakika matendo ni kwa nia. Innamal a'malu, hakika si vinginevyo, matendo ni kwa nia. Wa fi riwaya binniya, imekuja binniya. Nia ni umoja, wingi wake ni niyati, jamu muannath salim, niyati, mufradi yake ni niya. Kwa hiyo baadhi ya matamko imekuja matendo ni kwa nia nyingi, au matendo ni kwa nia. Na ndio kuna kanuni ya fiqh inasema al-umuru bima qasidiha, kwamba mambo yote hufanywa kwa nini? Kwa makusudio. Wa innama, hakika si vinginevyo, likulli mri'in, ana kila mtu, sio kila mtu, hii tafsiri sio. Wa innama likulli mri'in, hakika kila mtu, kuna alamu hapo. Wa innama likulli mri'in, hakika ana kila mtu, ana kila mtu, maanawa kile alichonuia, yani atalipwa kwa kile alichonuia. Faman kanat, yule ambaye itakuwa hijratuhu, kuhama kwake. Faman kanat, yule ambaye itakuwa hijratuhu, kuhama kwake, ila Allahi, ni kuelekea kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Fahijratuhu, basi hijra yake, malipo yake maana yake ila Allahi wa rasuli, itakuwa hijra yake ni kwa Allah na nani? Na mtume wake. Aliyemkusudia Allah atapata thawabu za kumkusudia Allah. Wa man kanat, na yule ambaye imekuwa, wa man kanat, na yule ambaye imekuwa hijratuhu, hijra yake ila dunia, ni kuielekea dunia. Hijra yake amehama, lakini ni kuielekea nini? Dunia. Na neno hijra maana yake ni kutoka mji wa kikafiri kwenda mji wa Kiislamu, ndio maana ya hijra, kutoka mji wa makafiri kwenda katika mji wa Kiislamu, hiyo ndio maana ya hijra. Sasa pale Makka Mtume alitangaza kwamba watu wahame. Ndio kuna mtu mmoja alikuwa ana mchumba wake, tuseme hivyo. Sasa yule mchumba akamwambia, mimi nahama, kama wanitaka wataka unioe, basi twende wapi? Madina. Ikabidi yule jamaa naye afunge safari kwamba anakwenda Madina, lakini kumbe lengo lake ampate nani? Yule mwanamke, aende akamuoe. Kwa hiyo hizi habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mtume akasema, wa man kanat hijratuhu, Na yule ambaye imekuwa kuhama kwake. Sisi tunatoka Maka tunakwenda Madina kwa ajili ya Allah. Sasa yule atakayetoka kwa lengo kwamba ametoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya Allah, basi atalipwa kwa ajili ya Allah. Na yule ambaye ametoka Maka kwenda Madina ila dunia kwa ajili ya kuipata nini? Dunia. Kivipi? Mfano mtu amesikia huo mji tunaohama kuna biashara, akaona subiri na mimi niunge safari, lakini lengo lake si kuhama kwa ajili ya Allah. Watu wanakwenda katika mji wa Kiislamu, mji huo una maendeleo makubwa, mtu akaamua niende huko kwa sababu kuna maendeleo makubwa. Mtume asema yusibuha, aipate hiyo dunia, au imraatin, au kwa ajili ya mwanamke. Mtu amehama, wa man kanat hijratuhu, na yule ambaye imekuwa kuhama kwake ila dunia, ni kuielekea dunia, yusibuha, ili yaipate, au imraatin, au anahama kumwendea mwanamke, yatazawajuha, ili amuoe. Baadhi ya riwaya imekuja au yankihuha. Fahijratuhu, basi hijra yake, ila mahajara ilaihi, ni kwa kile alichokihamia. Fahijratuhu ila mahajara ilaihi, hijra yake ni kwa kile alichokihamia. Kwa hiyo amehama kwa ajili ya mwanamke, atalipwa hivyo hivyo, kama atalipwa dhambi atalipwa dhambi pamoja. Kwa hiyo atalipwa kutokana na nia yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kitabu Safinatun Naja kule Sheikh ametueleza kwamba nini maana ya nia. Akasema nia nini? Qasdul fi'li muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia kitendo pamoja na kuambatanisha na nini? Qasdu shay'i muqtarinan bifi'li, kukusudia kufanya kitu pamoja na kuambatanisha na nini? Na kitendo. Hiyo ndio maana ya nia. Kwa hiyo nia inakuwa hapa katika moyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja msingi mkubwa wa matendo kwamba matendo yote hutaraji yanalipwa kutokana na nia ya mtendaji wake. Alhadithu thani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Hatta yatawaddaa. Kutoka kwa Abu Huraira qala, asema Abu Huraira, qala Rasulullah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allah, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqbalu Allah, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala, salata ahadikum, swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pale anapotokwa na nini? Na udhu, hatta yatawaddaa, mpaka atakapo tawadha. Yani umetokwa na udhu, haitakubalika swala yako mpaka utakapotawadha. Shekhe anasema katika Gharibul Hadith, asema la yaqbalu Allahu imekuja bisighati nafyi wa huwa ablaghu minan nahyi li'annahu yatadammanu an-nahya wa ziyadatu nafyi haqiqata ash-shay'i au haqiqata ash-shay'i. Yani tamko Mtume ametumia la yaqbalu Allahu, Allah hakubali.
Hii inaonyesha kwamba ukiswali bila ya udhu hauna swala. Hata kama umesahau, umemaliza kuswali na ukumbuka sijatia udhu, rudi ukatie udhu kisha njoo uswali. Kwa hiyo tamko ile ambalo Mtume amelitumia wanasema ni ablahu, limekwenda mbali zaidi kuliko katazo. Yaani haya matamko yanapotumika kwa Waarabu wenyewe wanaelewa hasa maana ya haya maneno. Na hadath ni kile ambacho kinachotoka katika njia mbili. Maana hadath ziko ngapi? Mbili. Kuna hadath asghar na hadath akbar. Hadath asghar kila mmoja anaijua. Hadath akbar wanawachuoni wanasema ni wasfun mani. Ukisikia hadathi kubwa manake ni sifa inayozuia. Mfano tukisema uko na janaba, janaba inaonekana? Haionekani. Kwa hiyo tukisema hadathi kubwa manake ni sifa fulani mtu akiwa nayo inamfanya asiweze kutekeleza ibada. Hiyo ndio maana ya hadathi kubwa, ni wasfun mani. Sitaki kusherehesha sana hizi hadithi, tunasoma tu kwa sababu zipo wazi. Kuna zile hadithi ambazo Alimamu Muslim, Alimamu Ibn Hajar kwenye kitabu Al-Jawhar yeye ameeleza kwamba Sahih Muslim yeye alisoma kwa siku hizi kwa siku tatu. Sahih Muslim katika siku hizi siku tatu. Muwatta ya Imam Malik amesoma kwa siku moja. Kwa hiyo kitabu hiki Umdatul Ahkam kina hadithi kama 200 hivi, kitu kama hicho, 400, sio nyingi sana. Yaani hizi ukipeleka moto sana masaa mawili kimeisha kitabu. Kwa hiyo sitotaka kuzisherehesha sana, tapita tu kwamba zile sehemu ambazo tunaona kuna faida za kuna ufafanuzi basi tutaeleza, kwa sababu kila ukizidi kusoma mwenyewe utakuwa unafanya bahthi mwenyewe, sawa? Na vitabu vipo kama kitabu hiki kilichokuwa nacho Taisirul Allam, kuna kingine cha Tanbihul Afham cha Sheikh Uthaymeen. Vitabu vimejaa sherehe tu, walimu anaweza akarudi huko. Ama kwa watu wa kawaida tunapozisoma hizi hadithi huwa wanazielewa tu kwa ile mara moja, kwa sababu ukianza kuchambua tena yale uliozungumza mwanzo wanasahau. Kwa hiyo ataondoka na yale uliozungumza mwisho. Madamu ni sote hapa ni tulabu ilmi, sitosherehesha sana. Au nafanya vibaya? Hapana. Naam. Alhadithu thalith عن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم قالوا ومسمى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسما متوم صلى الله عليه وسلم ويل maangamivu maangamivu lil'aqabi, kwa wale ambao wataacha mabaka katika visigino vyao. Wailun, maangamivu, lil'aqabi, kwa wale watakaoacha mabaka katika visigino vyao. Minan nari, wana adhabu ya moto. Minan nari, wako na adhabu ya moto. Yani mtu anatawadha lakini kwenye visigino vyake maji hayajafika. Mtume anasema wewe ni mtu wa motoni. Moja, chunga chunga unapotawadha Usiache mabaka katika visigino, kwa sababu hili ni tatizo kubwa, na hili linaonyesha kwamba ni uzembe wa huyu anayetawadha. Kwa hiyo unapotawadha uhakikishe kuwa maji yamefika katika visigino. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na hapa nitoe nukta muhimu. Ikiwa umetawadha kisha baadaye ukaja kuona kuna sehemu katika kisigino kuna baka halijafikwa na maji, unakwenda kurudia udhu, nenda ukatawadhe upya, sio uchukue maji tena unaziba pale. Nenda ukatawadhe upya, kwa sababu hii ni taksiri, ni kufanya uzembe katika kutia udhu. Alhadithu rabi' an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha tawaddaa ahadukum, pindi anapotawadha mmoja wenu, pindi anapotawadha mmoja wenu, falyaj'al, basi aweke, fi anfihi, katika pua yake, maan, maji. Falyaj'al, aweke, fi anfihi, katika pua yake, maan, maji. Thumma liyastanthir, kisha ayatoe, ayaingize kisha ayatoe. Thumma liyastanthir, kisha ayatoe. Waman istajmara, na yule atakayetumia mawe katika kujisafisha haja kubwa, falyutir, afanye witiri. Waman istajmara, na yule atakayejisafisha haja kubwa, falyutir, afanye witiri, yani ajisafishe kwa mawe kwa idadi ya witiri, mawe matatu, mawe matano, saba na kuendelea. Wa idha staiqadha ahadukum, na pindi anapoamka mmoja wenu. Wa idha staiqadha, na pindi anapoamka ahadukum, mmoja wenu, min naumihi, katika usingizi wake, falyaghsil. Kuna baadhi ya vitabu vimeandikwa falyaghsal, si ndio? Falyaghsila, falyaghsil yadaihi, sio falyaghsila, falyaghsil yadaihi, aoshe mikono yake. Kama lamu imewekwa fataha, weka sukuni. Falyaghsil yadaihi, aoshe mikono yake. Usidharau hilo, labda kama unajua lugha. Tuko pamoja? Kama hujui weka nini sukuni. Falyaghsil yadaihi, aoshe mikono yake. Kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza hiyo mikono, fil inai, katika nini? Katika chombo. Kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza hiyo mikono, fil inai, katika chombo. Ukiamka tu ile asubuhi, kabla hujaingiza mikono katika chombo cha maji, ioshe kwanza mikono yako. Thalathan, mara tatu. Kitu cha kwanza, si umeamka tu kuna kiporo unaingiza mkono. Mtume asema ni kosa. Kwa nini? Mtume asema fa inna ahadakum, hakika ya, kwa sababu hakika ya mmoja wenu, fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat, wapi umelala, yaduhu, mkono wake. Yani si kwa maana mkono umelala nje au umelala ndani. Mkono unao, lakini usiku unapolala unakuwa hujitambui, zile akili zinakuwa kidogo hazipo hivi, hujipatipati. Kwa inawezekana mkono ukawa umelala sehemu ambazo sizo. Mtume anasema fa inna ahadakum, kwa sababu mmoja wenu, la yadiri, hajui, aina batat, wapi umelala, yaduhu, mkono wake.
Kuna watu wakilala, yeye kazi yake ni kujishika nywele za makwapa kama vile ndevu, yani anazivutavuta tu. Sasa huyo akiamka, kabla hujagusa kitu chochote, osha kwanza mikono yako. Au wengine mikono hulala kwenye dhakari, imeingia tu huko, anajichambulia mwenyewe. Akiamka asubuhi, basi akaoshe mikono. Wa fi lafdhin li Muslim, na katika tamko la Muslim, falyastanshiq, apandishe, falyastanshiq, apandishe, bimin khiraihi, katika tundu zake za pua, minalmai, maji. Katika tamko la Muslim, falyastanshiq, apandishe, bimin khiraihi, katika tundu zake, minalmai, maji. Wa fi lafdhin, katika tamko lingine, man tawaddaa, yule atakayetawadha, falyastanshiq, apandishe maji katika pua. Man tawaddaa, atakayetawadha, falyastanshiq, apandishe maji katika pua yake. Na kuna riwaya pia zimekuja kwamba unapoamka tu ile asubuhi, kitu cha kwanza yani wenga kidogo, yani ile pua ile ishtue kidogo, kwa sababu muda mwingine shetani anakuwa analala kwenye matundu ya pua haya. Kwa hiyo ukiamka asubuhi kwanza cha cha, ili umkimbize, lakini si hivyo unakuwa bado jamaa inawezekana akawa amelala huko ndani. Naam. Na kama mtu anataka kutawadha, ndio ile asubuhi umeamka unataka kutawadha, kitu cha kwanza utaosha hii mikono mara tatu. Hiyo ni mbali na kutawadha. Pamoja ukiosha, baada ya hapo ndio watawadha. Sasa kwenye kutawadha nako kuna mara tatu. Kwa hiyo mtu usije ukachanganya hivi vitu viwili. Hii ya kwanza ni nadhafa, ni usafi. Hii nyingine ni ibada. Kwa hiyo usije ukachanganya vitu viwili. Alhadithu alkhamis, hadithi ya tano. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, la yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu. La yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fil ma'i, katika maji, addaimi, yaliyotulizana, kile Kiswahili cha wazee yaliyotwamaa au yaliyotwama, yani hayatembei, ndio inaitwa almau daim. Alladhi, ambayo la yajri, hayatembei, thumma, kisha, yaghtasilu minhu, akaoga katika maji hayo. La yabulanna ahadukum, asikojoe mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotwama, alladhi, ambayo la yajri, hayatembei, thumma, kisha ashakojoa, kisha yaghtasilu minhu, akaoga katika maji hayo. Wali Muslim, katika riwaya ya alimamu Muslim, la yaghtasilu ahadukum, asioge mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotulizana, wa huwa junubun, akiwa yuko na janaba, akiwa yuko na janaba. Haya masala kidogo kuna khilafu kwa ulama kuhusiana na mtu kuoga katika maji Kukojoa katika maji, Mtume amesema asikojoe mmoja wenu fil ma'i ad-daim, maji yaliyotwaa. Neno ad-daim hii katika fiqh au usul fiqh inaitwa ni qaid. Tukisema qaid maana yake kama vile kifungo fulani hivi. Nikisema mfano nataka watu warefu waje hapa. Hapa anatoka nani? Hapa mfupi anatoka, haingii. Tuko pamoja? Hii inaitwa qaid, yani nataka mtu mrefu au nataka mtu mfupi aje hapa. Kwa hiyo neno ufupi tunasema ni qaid, maana yake alikuwa mrefu asije. Kwa hiyo Mtume aliposema asikojoe mmoja wenu fil ma'i ad-daimi, katika maji yaliyo tulizana ambayo hayatembei. Maana yake maji ambayo hayajatulizana, maji yanayotembea inajuzu kukojoa ndani yake. Maji yanayotembea inajuzu kukojoa ndani yake. Thumma yaghtasilu minhu, kisha Mtume kisha akaoga. Yani maji yaliyotulizana asikojoe kisha akaoga, kwa maana maji ambayo hayajatulizana anaweza kukojoa na akaoga. Hii inaitwa qaid, na katika usul fiqh inaitwa mafhumul mukhalafa, na mafhumul mukhalafa ni moja katika hoja za kielimu. Riwaya Muslim inasema la yaghtasilu ahadukum, asioge mmoja wenu fil ma'i daimi, katika maji yaliyo tulizana, wa huwa junubu, akiwa na janaba. Kuna riwaya nyingine hapa imekuja thumma yaghtasilu minhu. Kuna riwaya iko inasema thumma yaghtasilu fihi. Mmoja katika wanachuoni anaitwa Abu Daud al-Dhahiri anasema, yeye rai yake anasema inajuzu kukojoa katika maji yaliyotulizana. Kwa nini? Anasema hapa Mtume amesema asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotulizana ambayo hayatembei, thumma yaghtasilu minhu, kisha akaoga katika maji hayo. Anasema hapa maana yake ni kwamba ukakojoa kisha ukaoga mle mle, ama ukikojoa kisha ukachota ukaenda kuogea kando, asema hiyo haina tatizo. Abu Dauda al-Dhahiri ambaye ndio mwenye madhehebu yake inaitwa Dhahiria, lakini kauli yake ni dhaifu. Mtume hapa amesema thumma yaghtasilu minhu. Minhu maana yake ni yale maji ukachota, ushayakojolea ukachota ukaenda kuogea, ndio maana ya minhu. Tuko pamoja? Kuna riwaya nyingine inasema fihi. Fihi sasa maana yake ni umekojoa mle mle na ukaoga mle mle ndani, hiyo haifai. Kwa hiyo maji yakiwa ni mengi kama vile maji ya bahari maji ya bahari hata watu waandamane waende wakakojoe mle, yale maji hayawezi kunajisika kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo yale hakuna tatizo mtu mle akifanya haja zake. Nadhani nimeeleweka. Ama kikiwa ni kidimbwi ukikojoa basi usioge, maji hayo yanakuwa hayafai tena kutumiwa. Alhadithu sadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha shariba, pindi anapokunywa, alkalbu, mbwa. Idha shariba, pindi anapokunywa au kulamba, alkalbu, mbwa, fi inai, katika chombo, ahadikum, cha mmoja wenu, falyaghsilhu, basi akioshe iko chombo, sab'an, mara saba.
Falyaghsilhu, akioshe, sab'an, mara saba. Mbwa akilamba akinywa katika chombo, katika sufuria, sufuria hiyo ioshwe mara saba. Wali Muslim, na riwaya ya al-Imamu Muslim, Mtume asema ulahunna, moja katika hizo mara saba, biturabi, kwa mchanga. Ulahunna, moja katika hizo mara saba, biturabi, kwa mchanga. Walahu, na ana yeye, nani huyo? Muslim. Walahu, na ana yeye, yani amepokea tena al-Imamu Muslim riwaya nyingine fi hadithi Abdullah ibn Mughaffal. Riwaya hiyo ni hadithi ya Abdullah ibn Mughaffal, anasema anna Rasulullah, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema idha walagha, pindi anaporamba, idha walagha, pindi anaporamba, alkalbu, mbwa, fil inai, katika chombo, fil inai, katika chombo chochote kile, mbwa akalamba, faghsiluhu sab'a, basi kiosheni mara saba. Faghsiluhu sab'an, kiosheni mara saba. Waafiruhu, na mukisugue iko chombo. Waafiruhu, na mukisugue, athaminata, kwa mara ya nane, biturabi, kwa mchanga. Waafiruhu thamina, na mkisugue kwa mara ya nane, biturabi, kwa mchanga. Kwa hiyo tahadhari, asije akaja mtu akasema sheria hii imepitwa na wakati, tunaweza kutumia sabuni. Mchanga upo, utatumika mchanga. Kwa hiyo mtu asije akaleta ujanja sema zamani ilikuwa kuna sabuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema turabi turabi. Basi kuna wanaochuoni wamejitahidi wakasema kuna wadudu katika ulimi wa mbwa huwa hawafi ila kwa kusuguliwa na mchanga. Kwa hiyo ukitumia sabuni maanake hawafi mpaka utumie mchanga. Na katika moja ya tabia za Kiislamu, unapoingia usiku, magharibi inapoingia, mnatakiwa kufunika vyombo visibaki wazi, vyombo vifunikwe, watoto waingizwe majumbani wasichezecheze baada ya kuingia kwa magharibi, kwa sababu ni muda mbaya. Alhadithu sabi an Humrana maula Uthman, kutoka kwa Humrana maula Uthman, kijakazi wa Uthman, kutoka kwa Humran maula Uthmana, kijakazi wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, annahu, hakika yeye, nani huyo? Huyu Humrana huyu ambaye ni kijakazi wa nani? Wa Uthman. Raa Uthmana, alimuona Uthman, daa biwadhui, daa biwadhui, wadhui ni maji, aliitisha maji. Wadhu ile wao ikiwa na fataha manake maji, ile wao ikiwa na dhamma ni kile kitendo kile cha ule udhu pale unapotawadha unaitwa alwudhu. Yale maji ya kuchukulia udhu yanaitwa wadhu, yanaitwa wadhuun kwa kuitia fataha wao.
Annahu, hakika yeye, raa Uthmana, alimuona Uthman, daa, aliitisha, biwadhui, maji, fa afragha, akamimina, ala yadaihi, katika mikono yake, min inaihi, kutoka katika kile chombo. Fa afragha, akamimina maji, ala yadaihi, juu ya mikono yake, min inaihi, katika chombo chake. Yani Uthmani akawa anatawadha mwenyewe, si kwa maana yule kijakazi ndio kamwagia maji. Yani Uthmani akawa anamimina ala yadaihi, katika mikono yake, yani maana yake moja katika ile mikono yake akamimina maji, min inaihi, kutoka katika kile chombo chake. Chombo cha nini? Cha yale maji. Tuko pamoja? Chombo cha yale maji. Faghasalahuma, akaiosha hiyo mikono, thalatha marratin, mara tatu. Thalatha marratin, mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, baada ya kuosha mikono yake mara tatu, thumma adkhala yaminahu, akaingiza mkono wake wa kulia, fil wudhui, katika nini? Fil wudhui, katika nini? Katika yale maji. Thumma adkhala yaminahu, kisha akaingiza mkono wake wa kulia, fil wudhui, katika yale maji. Thumma tamadmadha, kisha akasukutua, wastanshaka, akapandisha puani, wastanthara, na akayatoa. Thumma tamadmadha, akasukutua, wastanshaka, akapandisha puani, wastanthara, na akayatoa. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake, thalathan, mara tatu, wa yadaihi, na mikono yake, ila almirfaqaini, mpaka katika mirfaqi mbili, thalathan, mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa nini? Kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi, kilta manake yote, ndio maana kilta yote. Thumma ghasala, kisha akaosha, kilta rijlaihi, miguu yake yote, thalathan, mara tatu, kama zilivyokuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala ni ghani, na mikono yake kilta yaminu, mikono yake yote ni ya kulia. Mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi katika sifa za Allah tunapitisha kama zilivyokuja pamoja. Thumma ghasala kilta rijlai, kisha akaosha miguu yake yote, thalathan, mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, man Uthman. Thumma qala, kisha akasema, alipomaliza kutawadha akasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, akitawadha, sio tawadhau, tawaddaa. Kama u imewekwa dhamma futa, andika a fataha, tawaddaa, ali tawadha, nahwa wudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Uthman alipomaliza kutawadha akasema, raaitu nabiyya, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, akitawadha, nahwa, mfano, udhui hadha, wa udhu wangu huu. Waqala, na akasema, nani huyo?
Mtume akasema nani? Mtume. Man tawaddaa, yoyote atakayetawadha. Uthman anasema, Uthman alipomaliza kutawadha akasema nilimuona Mtume akitawadha mfano wa udhu wangu huu. Kisha akasema huyo Mtume, wakala, na akasema Mtume, man tawaddaa, yoyote atakayetawadha, nahwa, mfano udhui hadha, wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kutawadha akaswali rakaa mbili. La yuhadithu fihima, la yuhadithu fihima, hajaizungumzisha fihima, katika hizo rakaa mbili, nafsahu, nafsi yake. La yuhadithu, hajaizungumzisha, fihima, katika hizo rakaa mbili, nafsahu, nafsi yake. Ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma taqaddama, yale yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Yani uswali fikra zote zipo, sio unaswali unawaza kidasi, unaswali si unawaza mchati, unaswali si unamwaza Fatuma. Hiyo swala itakubalika, lakini haijafikia daraja hii ya kusamehewa nini madhambi yaliyotangulia. Sahaba Umar ibn al-Khattab asema, mimi nitaswali na mpaka namaliza kuswali nishapanga kikosi kizima cha jeshi. Fulani atakuwa katika kikosi, yule hatakuwepo, fulani yule atakuwepo, mpaka anamaliza kuswali. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo yani vipo kwamba leo ndio shekhe swali hapo, na ukianza kuswali tu watu wote wanaokudai wanakuja, fulani ananidai, fulani ananidai, fulani, wote wanakuja swala. Mtu mmoja alikuja kwa Abu Hanifa amwambia, Sheikh, mimi nimefukia hazina yangu ya dhahabu, sijui sikumbuki nimeichimbia wapi. Abu Hanifa akamwambia ndio ukaswali. Jamaa katia udhu akamaliza, Allahu akbar. Alipoingia tu akakumbuka ile hazina ipo chini ya mlango pale, alifukia pale, akakata swala akaenda kuichimbua. Baadaye akaenda kwa shekhe akamwambia, ulijuaje kama nitaipata? Akamwambia, mimi nilijua kwamba shetani hawezi akakuacha ukaswali. Kwa hiyo shetani akaona bora nimkumbushe aache swala akachukua hazina yake, kisha kuswali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunaposujudu huwa Ibilisi analia sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliambiwa asujudu akaleta jeuri. Kwa hiyo anapomuona mwanadamu anasujudu anaumia, kwa sababu anajua huyu atapata pepo. Kwa hiyo ibada ya swala ni ibada kubwa sana. Ibilisi hawezi akakuacha hata kidogo. Ukiingia tu katika swala, mwanamke anakumbuka vikoba ambavyo anadaiwa, vikoba vya riba si na nini, mfano wake. Kwa hiyo utagundua kwamba shetani ana hila nyingi sana katika kumchezea mwanadamu. Na moja ya kuwa na khushui katika swala, unapoingia katika swala usiwe, yani jitahidi huo unasoma soma Qur'ani, ukimaliza Fatiha ile soma sura zingine, hautapata muda wa kufikiria. Ukiwa katika rukuu soma zile adhkari, haupati muda wa kufikiria. Lakini umekaa tu umesimama kumsikiliza imamu, lazima tu shetani atakuchezea. Adhunnu Natawaqafu huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.